Rushwa ni adui wa haki. Tusiruhusu rushwa kwenye uchaguzi huu, hasa ndani ya chama. Tusiruhusu. Kweli watakaopita na rushwa vikao vitaadhibiwa. Yaani tukiona kuna mgombea kapita kamati ya siasa ya wilaya anajulikana ni mla rushwa, kwa mitego yote tuliyoweka waadhibiwa watakuwa wengi kipindi hiki. Kamati ya siasa yote itapewa adhabu. Kanuni ya uongozi na maadili inabainisha hivyo. Afisa wa TAKUKURU wilaya husika ajue aanze kutafuta utaratibu wa kazi nyingine. Ikija mkoani halikadhalika, nina imani kubwa haitakuwa hivyo. Tujitahidi tuweke heshima ya mwenyekiti wetu kwenye uchaguzi huu. Mwisho kabisa, wabunge wa CCM, mwenyekiti wa CCM aliwaahidi, na siku anawaambia mimi nilikuwepo, alisema chapeni kazi na msibugudhiwe na mtu. Tulikuwa wote Chamwino Dodoma, na ndio mara zote nimeendelea kusema mbunge wa CCM anafanya kazi asibugudhiwe na mtu, hafanyi kazi mwacheni. Sasa mchinja hapo muda si mrefu unaokuja, lakini tusimpe kisingizio kwamba nilikuwa nafanya nini na vurugwa. Wote ni mashuhuda, mlikuwepo na mimi nilikuwepo siku ile, na ndio tumeisimamia hivi. Kwa kama kuna wavurugaji, wewe ile namba ni kweli na hakika, unanielewa? Na ile namba iko hivi, ujumbe ukiingia unadumbukia kwenye kundi ambapo mie nimo, katibu mkuu yumo, sawa, Pereira yumo wa organization, na watu wa usalama na maadili wapo. Kwa hiyo yani hakuna shaka wala nini. Kuna watu tumewakuta wanavuruga na nini, wamerekodiwa, wamepigwa picha, ndio yule anatoa pesa, huyu anatoa 3,000 3,000, huyu mwingine, wako wanatofautiana, mwingine bukubuku, wako wengi. Unajua wengine wanatoa 30 30, unajua inaitwa 30 sio 30 tu, 30 30 wanatoa. Wengine wameadvance 50 50, wapo wanatoa. Wengine laki laki, sijui wanapata wapi, lakini inawezekana ndio wamewekeza kwa muda mrefu wanatoa. Hawa wote heshima ya CCM ni kuhakikisha wameukosa uongozi kupitia chama chetu.